Napita njia yangu kubwa ya kupita pale. Hii angenipashia bwana, haina moto kabisa.
Kwa hiyo niambia kuchemshie maji.
Haya ni maji ya nichemshie hii. Chemshie afu aweke huko. Hii ungeenda nijazie maji ya moto. Hii ya kosha nijazie maji ya moto.
Leo na safari sana daktari. Maana ndio safari ilikuwa ndefu sana.
Sasa hebu njoo kidogo. Wewe una ugonjwa wa ini. Kwa nini unapima na vipimo vyenye ishara ya HIV?
Vipimo vyenye ishara?
HIV au vinaopima HIV?
Hivyo nilivichukua tu jana niko hospitalini. Kwa hiyo nikavichukua tu.
Swali langu ni hivi. Wewe unasema tatizo bado lipo.
Ndio.
Kipimo gani umetumia unanipa hichi? Sasa hichi ni cha HIV na magonjwa ya zina. Hata kama ugonjwa wa ini
Au nimevichanganya, ninavyo vyote huko. Au nimevichanganya. Nimevichanganya, samahani kabisa.
na hiyo inatosha. Maji yake yako wapi?
Ndio haya.
Sasa hayo hata ukiweka
Kwa sababu haya walinitofautishia, haya ni HIV. Haya ndio yenyewe haya.
sasa dunia ina vituko. Jifute vizuri hizo damu. Sasa kilichoandikwa hapa kinachothibitisha maji ni yenyewe ni kipi?
Naam.
Toa hiyo chupa.
Hii nitoe
Kilichothibitisha hii ni yenyewe ni kipi?
kwamba ni ya maji gani?
Haya maji ya nini?
Ni ya homa ya ini. Ni pale kwa sababu si wao wana vichupa vya maji ya homa ya ini na vichupa vya
Twende taratibu. Kaa hapo tuzungumze taratibu. Sio na nini. Sawa. Maji unaponunua kipimo, si unapewa na maji yake? Katika hizi chupa ulizonipa, mimi sasa nataka kujua maji ya chupa ya ini ya kupima ni yapi?
Ni hii hapa.
Wameandika wapi?
Walitofautisha kwa sababu hii imeandikwa kabisa hii HIV.
Hii iko wapi imeandikwa?
Haikuandikwa.
Sasa kama ikiwa sio, uone unajipa pressure ya ugonjwa ambao hauna.
Huu nishapima mara nyingi zaidi.
Tumvukane. Twende taratibu, tusikilizane. Twende taratibu. Unajua hii kutembea inanisaidia ili kupata ule uhakika wa tatizo la mtu. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Wewe unasema unapima kila siku na tatizo lako bado, si ndio?
Ndio.
Sasa leo tumekutana mimi na wewe, si ndio? Umekuja, umetoka Kasulu, umenifuata. Kwanza nimekuuliza unatumia kipimo gani? Ukanipa hii. Nikashtuka. Nikakuuliza una 10,000 tununue kipimo? Tukasema okay, si ndio?
Ndio.
Tukaweka kipimo cha HIV. Sawa? Najiuliza sasa kichwani, wewe una ugonjwa wa ini, kwa nini unatumia vipimo vya HIV? Ndio swali la kwanza najiuliza.
Hivyo vipimo nimevitumia, yaani nimevichanganya kimakosa mimi.
Okay, sasa tumepata hichi kipimo ambacho wewe una uhakika na chenyewe hichi hapa cha ini, si ndio? Kinasema positive, si ndio? Kwa mujibu wa kauli yako. Swali langu linakuja, haya maji una hakika gani kama yako sahihi? Kwa sababu hayana maelezo, hayana maandishi. Swali langu kwako ni uhakika upi nithibitishie mimi sasa? Usisemi fulani kasema, si tuko mimi na wewe hapa.
Nithibitishie kuwa haya ndio maji ya kupima ugonjwa wa ini.
Kwa sasa sina namna ambayo naweza nikathibitisha kwa sababu
Aha, sasa uone kama unasema kitu ambacho hakipo. Na hii inasema negative. Hakuna ugonjwa wa ini hapa.
maajabu haya.
Sio maajabu, si chapu, ina mstari mmoja.
Jana nimetoka kupima daktari Kiganamu.
Vipimo si umekuja navyo wewe ndugu yangu?
Ndio.
Kwani nimekuja navyo mimi? Maji si ya kwako? Mbona haina?
Sasa nikuombe kitu kimoja. Hiki japo tumechanganya tukapima, hiki ni cha
Mimi naelewa, unajua ndio fani yangu, na miaka 29 sasa hivi. Ndio si kitu ambacho cha kubabaisha, ni kiko kichwani masaa 24. Nimepima hichi kwanza, kuwa nacho wewe ni makosa. Hichi cha kinauzwa 3,000 sio elfu ngapi, ambao umerundika damu. Hichi kuwa nacho ni makosa kwa sababu hichi ukisoma kina react kwa magonjwa yote yale ya zina na infection yoyote. Kwa hiyo unaweza ukajiumiza kwa pressure, kumbe tatizo halipo. Sawa? Sasa wewe hichi ulikichukua kwa sababu gani wakati huna tatizo nalo?
Kwanza sio mara yangu ya kwanza kwenda kucheki. Toko
Ni lazima upate majibu tofauti ndugu yangu, kwa sababu unapima vitu sivyo. Na hivi vipimo, ngoja nikusaidie kitu kimoja. Weka vinunue shilingi 3,000, huwezi kukosa 30,000. Kwenye biashara yako unakosa 30,000.
Siwezi kukosa.
Nunua vitano, kama utashindwa kununua 30,000, nunua vitano afu weka damu yako, kila kimoja kinatoa majibu yake. Unapima kwenye vipimo ambavyo sio sahihi. Kwa unaposema Msigwa bwana njoo nisaidie, kumbe hakuna kitu chochote. Na hivi vipimo ningekuja navyo mimi kutoka Dar es Salaam, ungesema mimi cha kwangu ninachonunua ni hichi ambacho makini negative.
Lakini
Haya, wewe umesema cha kwako cha ini. Haya, umetoa, umechana, umeweka na maji. Ini haipo.
aisee, haya sasa ni maajabu. Jana nimetoka Kiganamo, lakini kabla hapo niliwahi kutumia dawa fulani ni ya kienyeji ikasoma.
Tunazungumzia kwanza vipimo. Twende afu tutakwenda kwenye dawa.
Nitaka nikupe ka historia kidogo.
Twende taratibu. Twende taratibu ili tufikie katika malengo. Unajua wakati niko Dar es Salaam nasema nitawaita watu nione yupi kafanikiwa, yupi hakufanikiwa. Ninachokiona watu wengi wanachanganya madawa. Sasa sijui kwa sababu ya pressure au kwa sababu ya nini, ukimuuliza maswali hana majawabu. Ndo kama hivi tumeweka vipimo ambavyo vyote havihusiki na vyote vimesema negative.
Lakini hii inakuaje daktari? Mimi jana nimetoka hospitalini jana.
Sikiliza bwana, wewe nikukaa pale nikushauri, tusipoteze wakati, nataka nipumzike nikafanye mambo yangu. Ushauri wangu ukiufuata vyema au kuufuata vyema, kina kushauri 4A9 Chamin T 4A5 asubuhi, mchana, jioni. No, unatumia asubuhi saa 1, saa 2, saa 3. Stop. Hadi kesho asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni inaondoka. Inakuja saa 1, saa 2, saa 3. Sawa? Kama Mungu atakujalia kupata na hii ya ndimu ya kuflash, kusafisha damu iwe pure. Kwa siku ukiamka tu asubuhi, piga kijiko hichi cha chakula, endelea na shughuli zako. Kesho tena Mungu akikuamsha salama, hata hujapiga mswaki, yaani umeshazinduka tu wewe, pop. Hii ni asubuhi, unapambana na kijiko hichi kimoja kwa muda wa miezi 3.
Mitatu.
Baada ya miezi 3 ndio tukutane tupime vipimo vyote, na mimi nitarudi huku mwezi wa 9, Kigoma, Mungu akipenda. Ukirudi salama nitarudi mwezi wa 9. Haya, vipimo vyote cha kwangu kimoja negative, hivi vingine negative, na umekuja navyo wewe na kila kitu wewe. Kwa hiyo tusipoteze wakati. Ushauri wangu mimi ni huo. Mungu akipenda wewe rudi, rudi.
Ila nimemaliza dozi ya 49 ile
Sasa ile utakiwa umalize.
Mpaka miezi 3.